Of the new quarries that they have not been paying their money.
Na tukielekea kaunti ya Busia ni kwamba wenyeji katika kijiji cha Bumutiru eneo la Butula kaunti hiyo ya Busia wamepinga hatua ya serikali kutaka kufunga migodi ya dhahabu inayochimbwa karibu na shule ya upili ya Bumutiru. Kulingana na wakazi, kufungwa kwa migodi eneo hilo kutaathiri maisha ya wengi, kwani wanategemea uchimbaji wa dhahabu kama kitega uchumi. Sasa wanaitaka serikali kubuni mbinu mbadala za kuwapa wenyeji pato. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuamuru kufungwa kwa migodi inayochimbwa kinyume cha sheria nchini ili kuzuia maafa zaidi.
Tukitaka tu pesa na tunawacha maisha ya watoto, keshowe tutakuwa namna gani? We will be a stupid community. DC amesha announce hakuna kuchimba gold hapa, na hiyo inatoka kwa serikali.
Sasa nawaambia ndio ngoma inataka kuanza. Tumesikizana hapa na Mheshimiwa Oyula na OCS, hakuna gold kuchimbwa hapo. Watu washikwe wawekwe ndani.
Hawa watu wengine wao wanakunywa dawa ya kulevya. Hatuwezi kukubali mambo kama hayo yakakuje katika karibu na watoto wetu.
Mimi mwenyewe nimekubali kumpa hawa kitu cha kukulia kidogo, kwa maana hakuna kazi, wanapata hapa kazi, wamama wanalisha watoto.
Sasa mkisema kazi isifanyike hapa, sijui hao wenzangu ya majiri wataenda wapi, mimi mwenyewe sijui nitaenda wapi. Familia hapa ziko chini, tunajaribu kuziinua.
Sasa kama serikali wanakataa nisichimbe, nisirokoti ara, nitakula wapi? Jamani. Sasa mnisaidie.